Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Alafu sasa nimekuja kwa hii mambo ya maji, kwa sababu hapa bado tunahitaji maji kwa wingi. Hii project hapa ni ilikwama zamani. Hapa kulikuwa na colonial dam, si namna hiyo? Sasa tumewapatia pesa milioni 470 ya hii project. Tutoe maji hapa, tupeleke hii maji iende, ngoja, tupeleke hii maji iende mpaka hii, tuweke university, tuweke Jakol, tuweke katika ward karibu tatu hapa katika Teso South, maji ipatikane, na tutaweka mambo ya last mile katika awamu ya pili, ndio tufikishe maji kwa nyumba ya wananchi wengi zaidi. So awamu ya kwanza tunajenga damu na tunaweka ile pipe na hiyo pipe ya kilomita 12 ndio tuweze kuhakikisha kwamba maji inapelekwa mahali iko juu, ndio iteremuke na gravity iende kwa manyumba ya wananchi. Tuko pamoja? Tunaelewana? Ngoja, hata kama iko daraja pole pole. Wewe unaniharakisha kwa nini? Ama namna gani? Huyu mtu anataka kuniendesha kama wheelbarrow. Mos mos, mos mos, wewe wacha story. Tumeelewana jameni? Si mimi niko hapa. Hiyo maneno yote nimepangia, so pole pole. So hiyo maneno tuendelee namna hiyo. Watu wa hapa Teso South tumekubaliana. Na hiyo kazi ingine, mambo ya huyu mrembo wenu Mheshimiwa Mary Emaase, mumenichagulia shujaa, mama wa nguvu ambaye ninashirikiana na yeye. Sawa sawa. Kidogo tu, ai, ananisukuma my friends. Hey. Simumwambie anipeleke polepole jamani. Eh? Si ndio? Mara amefika kwa gate ya State House. Nikikaakaa kidogo amepiga simu. Nikikaakaa kidogo ametuma message. Nikikaakaa kidogo ameweka WhatsApp. Ah, bwana. Ama ni nyinyi ndio mmemsukuma kiasi hiyo? Eh? Na ndio si mmeona nimefika hapa. Kwa sababu hii kazi lazima iende mbele. Tumekubaliana jameni? Sasa maneno ingine mingi ni mambo ya barabara. Pia huyu mama amenieleza mambo yenu ya barabara. Na nilimwambia pale nyuma kwa miaka 2 tumekuwa na matatizo ya uchumi. Lakini hiyo kazi sasa nimenyorosha. Ile uchumi ilikuwa imeenda kombo, sasa tumeweka laini. Ile inflation ilikuwa imefika 9, sasa tumeteremsha imefika 3. Ile interest rate ilikuwa imefika 20 something, sasa ndio hii iko karibu 12. Ile exchange rate ya madola ilikuwa 167, sasa tumeteremsha imekuja 128. Unasikia hiyo maneno? So hii maneno nimeweka laini. Sasa barabara yenu niko na pesa ya kutengeneza. So mkae polepole, nitafanya procurement tutengeneze hiyo barabara vile mnataka. Tumekubaliana? Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Sawa sawa. Elimu ni kitu ya muhimu. Na mimi nataka niwaulize nyinyi kama wazazi, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wote wanasoma. Mimi nimeweka pesa nyingi kwa kilimo, kwa mambo ya elimu, kwa mambo ya elimu. Nimeajiri walimu the highest in independent Kenya, walimu 76,000 wapya, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio sababu hiyo mimi nimesema ya kwamba wale watoto wa kutoka nyumba maskini wakipata nafasi ya kwenda TVET ama ya kwenda university wapate bursary 95%, ndio watoto wote wakuwe sawa. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile nataka niwaambie hivi, Sisi wote tumekubaliana. Nyinyi mnajua tulikuwa na mirengo, tulikuwa na watu ya Azimio, tulikuwa na watu ya Kenya Kwanza, tuko na watu wa jamii hii, tuko na watu wa jamii ile, lakini kwa sababu ya uzalendo na umoja wa Kenya tumesema ya kwamba hatutaki tena siasa ya kugawanya wananchi. Hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Tunataka tuungane, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Ndio munaona Mheshimiwa Raila Odinga na mimi tumeungana tukasema wacha tuweke serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote. Ndio shughuli yetu iwe ni kupanga maendeleo ya Kenya, sio kubishana mambo ya siasa. Mnasemaje watu wa hapa Busia? Mnasema tuungane ama mnataka tuendelee kutengana? Tuungane pamoja. Hebu nione wana wanasema tuungane, tufanye kazi pamoja kabisa, si ndio jameni? Hapo kwa umoja ya Wakenya ndio tutapata kufaulu vile tunapeleka taifa letu la Kenya mbele. Hakuna haja ya migawanyiko. Na mimi nataka niwaambie wale viongozi wote wafisadi, wale incompetent, wale viongozi ambao ni wezi, wale ambao ni wa ukabila na wale ambao ni wa ubinafsi hawana nafasi katika Kenya hii. Ndio mliona wale walikuwa wanajaribu hiyo biashara walitembea wakitembea, ama namna gani? Tunaelewana? Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things, you want to give us lectures on how Kenya should go where? Hakuna nafasi ya watu kama hawa. Ama mnasemaje watu wa Busia? Mnataka watu wakuja watuambie hapa mambo ya shares na mambo ya mitego, ati hawa Wakenya hawafai kwa sababu hawana shares. Hii Kenya si nchi ya shares, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Ndio tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nitasimama kidete. Hakuna mtu atatusukuma kutoka mahali ya kuunganisha Wakenya. Hakuna siasa ya uchuki na ukabila na kuwatenganisha Wakenya itafaulu Kenya hii, kwa sababu Wakenya wamekataa na sisi wote tumeungana na sisi ni kitu kimoja. Watu wa Busia mnasema tuungane ama tutengane? Kabisa. Tuungane kabisa. Niungane na huyu Mary Emaase, niungane na Paul Otuoma na hawa viongozi wengine wote, tuwe kitu kimoja, tupange maendeleo ya Busia na maendeleo ya Kenya. Mimi nawashukuru sana, na hiyo kazi ndio mimi nitafanya. Wacha kwanza nimuite Mary Emaase yani.